Bali bibi akukalie. Like bibi ndio kusema kwa hiyo nyumba na we uko.
Si ndio kama anasema mapointi, mbona aziseme?
Nasema wewe, si eti wewe.
Ngoja, ngoja. Ndio maana nimesema wacha kuangalia watu wengine majority, wacha kuangalia majority.
Ni wewe.
Tunaongelea mimi na wewe. Tumejenga hii familia yetu mimi na wewe, si ndio? Kama kuna kitu itaharibika kwa hii familia, nani anafaa kuulizwa?
Mwanaume.
Na wewe.
Sasa mbona mimi niulizwe na mimi si mwanaume wa nyumba?
Si tulisema tujenge familia yetu mimi na wewe.
Of which sijakataa. Tunajenga, lakini kwa hiyo familia kuna head. Na ni nani? Ni wewe.
Hapana, si mimi. Hapo sasa ndio watu tunakosea. Hapo ndio tunakosea. Sawa. Tunakosea juu utachukua majukumu uyapatie mtu ambayo hayawezi ama hayafai. Sawa? Juu sasa huyu mtu hawezi majukumu, kucontrol ya majukumu, yatamshinda na ataanguka, na ataanguka na nyinyi wenye mnamfuata. Sasa kiongozi wa familia ama kichwa ya familia haifai kuwa ni mwanaume. Inafaa kuwa ni mwanaume kama ana uwezo wa kuwa leader. Sawa? Kwa nyumba kunaweza kuwa, mimi naweza kuwa ni mastermind. Sawa? Unaona? Mimi naweza kuwa ni mastermind, niko na ma idea lakini sijui ku execute. Unanipata? Lakini wewe madam hauna idea na plan. Huna plan venye tunaweza endelesha hii familia, lakini unajua ku execute. Wewe ni manager mzuri. Sawa? Mambo na finance unajua kutunza pesa. Lakini mimi sijui kutunza pesa. So nani atatunza pesa?
Mwanamke.
Si ni mwanamke? Juu anajua.
Okay, lakini
Wewe tuende pole pole. Juu unajua kutunza pesa na ku execute plan. Nani ata execute?
Mwanamke.
Haya, sasa juu wewe ndio kiongozi, sasa ndio umeshakuwa sasa manager wa familia. Si wewe ndio una execute pesa zote. Mipango, mimi ni sawa nitatafuta mipango, nilete kwa meza. Nikwambie madam, kuna hii kitu tunaweza fanya. Lakini juu mimi si mzuri kwa biashara na wewe ni mzuri kwa biashara, fanya hii kitu. Sasa juu unafanya hii kitu, wewe ndio unajua income inaingia. Na juu unajua income venye inaingia na wewe ni mzuri kwa management. Sitabidi sasa wewe una manage. Sasa mimi neno langu hapo linatokea wapi? Say yangu inatokea wapi?
Okay, ni sawa. So nikuulize. Wewe unaweza kubali bibi yako akue kichwa cha familia?
Mimi nakubali. Nakubali. Nimekupea huo mfano mmoja.
Hapo ni kukaliwa.
Si kukaliwa.
Ni sawa, of course, hapo obvious hapo.
Sikia. Sasa inakuja kukaliwa kama wewe mwanamke umepewa hayo majukumu na hiyo cheo, alafu hiyo cheo unaanza kuitumia vibaya. Alafu mimi mwanaume pia si understanding.
Hapo unanidanganya.
Kwa hiyo tuende pole pole utanielewa. Haya, wewe umeniambia hii 2000 ama hii 5,000 tusiikunywe pombe saa hii. Sawa? Ama hii 10,000 tu save. Tufanyie kwa sababu ya vitu vya kesho. Si wewe ndio manager, ndio unaona mambo ya kesho yatafuata. Wewe ndio unajua kwa ground biashara inaenda namna gani. Sasa wakati unanipanga venye tunafaa kutumia pesa, mimi nisikuwe mwelewa, nisikuelewe. Nianze kusema kwa nini nataka pesa na unipei wakati hii biashara ni mimi nilifungua. Unaona hapo ndio inakuja ugomvi. Inaonekana ni kama nimekaliwa juu, chenye najaribu kusema au ukisikilizi ama ukitekelezi, wakati wewe ndi unajua kesho kuko namna gani. Mimi sijui biashara, sijui pesa unaingiza namna gani. Mimi ni kazi yangu ni kuleta idea. So kwa huo muda, kwa hiyo situation, nani kiongozi?
Ni mwanamke.
Si ni mwanamke?
Of which sijakataa.
Aha.
Lakini acha nikwambie, hapo unanidanganya. Hakuna mwanaume anaweza kubali analetea bibi ideas, ati bibi akuwe anaweka anamwekea pesa.
Sasa hapo sasa ndio watu wengi tunafeli, wanaume. Wanaume hapo ndio tunafeli juu mimi nitang'ang'ania kuwa kiongozi wakati sina sifa za kuwa kiongozi.
Juu?
Sawa. Sasa niking'ang'ania na wewe sasa unisikilize venye nasema, wewe utakuwa ni kama kondoo.
Nikianguka kwa shimo tutaanguka na familia yote. Unanipata? Lakini kama mwanaume angekaa vizuri, ajielewe, ajue mimi kuwa kiongozi ama kuendesha hii biashara siwezi. Wacha nimpe mwenye anaiweza ambayo ni madamu wangu. Na wewe madamu wako ukishapata hiyo cheo usitoke kwa nafasi yako ya kuwa mwanamke. Kumbuka wewe umekuwa kiongozi lakini si wewe, you are not a man.
Ah, so umekuja vizuri.
Sawa, you are not a man. Wewe ni mwanamke.
Umekuja vizuri.
Na mwanamke sifa yake mwanamke, ngoja. Sifa ya kuwa mwanamke bora kwa familia ni kuwa na respect. Ukuwe mzuri, ukuwe na pesa, kama huna respect hauwezi kaa na mwanaume. Sawa. Wewe kama umechukua hii nafasi ya kuwa kiongozi, maintain kwa nafasi yako ya mwanamke. Kuwe respectful, ujue huyu mwanaume hata kama yeye sio tena pesa. Kumbuka hii biashara wewe tu umesimamia. Sawa, lakini yeye ndio mastermind. Yeye ndio finance. Sawa. Yeye ndiye alijua atatafuta hii milioni, sawa, afungue hii biashara, halafu wewe uendeshe. Unaipata? So inamaanisha hii profit inatoka huku bado inafaa ireflect kwa ule mwanaume. Yeah, ilikuwa milioni 1 sasa zimekuwa milioni 3. Sasa okay, leta plani nyingine, hizi milioni 2 zimepatikana, tunafanya aje? Leta plani zingine. Lakini wewe sasa kama utavuka hii mpaka, sawa? Kama utavuka hii mpaka, hapo sasa ndio umeharibu.
Lakini nikuulize, wewe kama wewe, kuna mahali umesema mwanamke haifai asahau Kwamba yeye ni mwanamke.
kwamba yeye ni mwanamke.
Kumaanisha pia unakubali mwanaume inafaa akuwe the head of the house.
Si ndio?
Uko wapi sasa?
I'm the head because I'm the head because this is my kingdom.
Uko wapi? Juu
Unaona? Hii ni ufalme wangu. Na mimi ndo nilitengeneza ufalme wote nikakuleta kwa hiyo ufalme.
Kumaanisha umekubali juu tulianza ukakataza ukasema mwanamke anaweza kuwa kiongozi wa familia. Si ulianza hivyo?
Ni kiongozi, CEO.
Lakini sasa sasa unaona, sasa umefanya nini?
Lakini there is a founder. There is a founder.
Sasa umejichanganya hadi umesema mwanamke haifai asahau yeye ni mwanamke wa nyumba.
Wewe unielewi.
Umejichanganya.
Wewe unielewi.
Nimekuelewa vizuri.
Wacha nianze vizuri.
Hapana, imagine nimekuelewa vizuri. Unaona hata hii conversation tukianza, ulisema aje? Ulisema mwanamke kama uko na ideas unaletea mwanamke. Mwanamke automatically anaweza kuwa the head of the house. Ulianza hivyo.
Yes.
Sasa umesema aje? Mwanamke asijisahau kwamba yeye ni mwanamke.
Sikia.
Mwanaume ni
Ngoja nikupange vizuri. Wacha tuachane na huu mfano, wacha ngoja, tuweze tuachane na huu mpango, ndio mfano, tutumie mfano sasa wa reality hapa nje.
hapana, umejisahau. Okay.
Okay. I have a company. Sawa? I'm the founder of the company.
Yeah.
In this company, I will need the CEO of the company. I will need the managers.
Yeah.
Okay. As you, kama CEO, you are not a founder, unafaa ujue hivyo. Kama mimi the founder of this business, nimekuweka kama CEO. CEO inamaanisha ni mkurugenzi wa wafanyakazi. Sawa? Lakini sio mwenye kampuni. Ni mfanyakazi lakini sio mwenye kampuni. Kuna mwenye kampani. Sawa? Kwa mfano, naweza amua CEO akuwe mtoto wangu. Sawa? Naweza amua CEO wa hii kampuni akuwe bibi yangu. Lakini sasa wewe juu ni CEO, hufai kusahau kwamba hii kampuni si yako. Maintain. Ujue mimi I'm the CEO but I'm not founder of the company. Kama kuna kesi zitafanyika kwa hii kampani ambazo wewe huwezi handle, lazima utaenda upatiane ripoti kwa mwenye kampuni, mwambie kuna hii na hii na hii na hii na hii. Lakini kama wewe utazisahau, sawa, kwa sababu wewe ni CEO, uanze kuona hii kampuni ni yako, hapa ni utaharibu biashara. Unafaa ujue kuna wakubwa wako. Sasa turudi kwa familia sasa. Turudi kwa familia. Mimi nimetengeneza kingdom, sawa, yangu. Nikaona kwa hii kingdom Ili kuwe bora zaidi, kuna vitu siviwezi. Nahitaji mtu wa kumiliki, wa kuendesha hii nini yangu hii. No, hii kingdom. Nimeleta wewe kama msaidizi, kama partner. Sawa? Nimekuleta. Nimekuambia sasa, kwa sababu mimi sauti yangu si nzuri. Sawa? Mimi mambo na kupanga vitu na huku na huku na huku si mzuri. Lakini wewe naona wewe ni mzuri. Hey, nataka unipangie hawa watu. Sawa? Hawa watu, hawa wafanyakazi wote wako kwa hii kingdom wa manage wewe. Chenye utaamua kifanyike ni hivyo. Sawa? Ukiamua ule afutwe ni hivyo. Ukiamua hiki kiongezwe ni hivyo. Sawa? Je, unasahau kwamba mimi ndo nilikuweka kwa hii nafasi? Ni sawa, mimi sina sei. Sina sei. Mimi sitakuja mbele ya watu niongee niseme fanyeni hivi. Lakini mimi nilisema mara ya kwanza nikasema huu mtu chenye tawaambia msikilize. Je, kuna siku itakuja kufika uone kwamba hii ufalme ni wako?
Siwezi sahau.
Ndio hiyo sasa. Nikakwambia kwamba mwanaume sio lazima kuwe kiongozi wa familia. Kiongozi anaweza kuwa tani mwanamke, kwa sababu yeye ndiye ako na sifa za kuwa kiongozi. Lakini wewe mwanamke kama kiongozi, usisahau mwenye amekupea hiyo nafasi ako, jua kuna mkubwa yako.
Ni sawa hapo umenipiga tena, lakini
kama utasahau kutakuwa na fujo kwa hii familia.